Ilikuwepo na typing hapo, ameandika kubali, lakini somo linasema kukabili mustakabali wako kwa ujasiri, kukabili mustakabali wako kwa ujasiri, na nalo likajengwa na kitabu kile cha Yohana 19 aya ile ya 39. Kiukweli tumekuwa na baraka, ni mwarike Pastor Fabi aweze kusoma maneno machache ya kitabu hicho. Mchungaji, karibu tusomee.
Kitabu kile cha Yohana sura ya 19 na mstari wa 39, neno la Mungu linasema, akaenda Nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata latli 100. Na fungu la 40 anasema, basi wakautoa mwili wa Yesu wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. 41 anasema,
Asante sana mchungaji kwa kutusomea vizuri kabisa. Nilitamani nizungumze maneno machache katika kitabu hiki. Kama tunavyojua, kiandikwa ile miaka ya 5 mpaka 95 baada ya Kristo, lakini mwandishi ni huyu rafiki yake na Yesu anayeitwa Yohana. Baadaye tutaona themes ambazo zinapatikana chache katika kitabu hiki cha Yohana. Zaidi somo hili limejikita kwa ushujaa na ujasiri wa Nicodemus. Nicodemus alijaribu kukabili mustakabali wa maisha yake katika maisha ya kiroho. Na hata mimi ninatamani jioni ya leo nikupendekezee kwamba kuna wakati unapitia changamoto mbalimbali, kuna wakati unapitia furaha, wakati mwingine unapitia huzuni, lakini liko tumaini unapokubali kukabili mustakabali wa maisha yako, hasa katika kutengeneza umilele. Lakini pia tutaangalia neno ujasiri. Neno ujasiri tutalitazama vizuri, na wakati mwingine waandishi wanajaribu kuonyesha mazingira ya ukiangalia vizuri kitabu hiki kikiandikwa hasa katika sura hii ya 19, mtumishi wa Mungu alikuwa katika eneo moja pale Efeso, lakini pia alikuwa amekusudia, alikuwa amelenga kwa Wakristo wa awali waliokuwa wanakabiliwa na mafundisho potofu, mashaka kuhusu uungu wa Yesu. Ndio maana utakuta amemfunua Yesu kama Mungu, Yesu aliyefanyika mwili. Hakuwa nabii tu, bali alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili. Lakini pia Yohana alisisitiza utambulisho wa Yesu kama mwana wa Mungu. Nijaribu kuonesha themes chache katika kitabu hiki. Jambo la kwanza, uungu wa Yesu Kristo. Yesu sio nabii tu kama tulivyoeleza, bali alikuwa ni Mungu kamili, Mungu aliyefanyika mwili. Lakini jambo la pili, mtumishi wa Mungu alitamani tuone imani na uzima wa milele. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 20:31, lengo ni watu waamini na wapate uzima wa milele. Ndio maana tuko jioni ya leo kutiana moyo, makusudi makubwa watu wamwamini Yesu Kristo na wapate uzima wa milele. Jambo jingine, alikuwa anajaribu kufunua upendo wa Mungu katika kile kitabu cha Yohana 3:6, kama tunavyofahamu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie apate bali awe uzima wa milele. Jambo la nne ilikuwa pia ni kuonesha ukuu wa Mungu, miujiza, ishara, miujiza, ishara zilizofanyika. Alifanya ishara nyingi, alifanya miujiza. Ukiangalia utakutana na kubadili maji kuwa divai, alikuwa jambo la kawaida.
Lakini pia kumfufua Lazaro. Kumfufua Lazaro. Alimfufua Lazaro kwa ukuu kupitia uweza wake. Jambo la tano, uhusiano wa karibu na Mungu. Yesu kama mzabibu, sisi ni matawi. Katika ile Yohana 15 anatamani tutengeneze mahusiano ya karibu sana na Mungu, na kila anayefanya hivyo hawezi kubaki kuwa mtu wa kawaida. Ninatamani sasa tuangalie neno ujasiri. Kwa nini katika somo letu linasema kukabili mustakabali wako kwa ujasiri? Your destination lazima uikabili kwa ujasiri. Hatima ya maisha yako lazima ukabiliane nayo kwa ujasiri. Neno ujasiri. Ujasiri ni uwezo wa kusimama imara mbele ya hofu. Wakati mwingine unaweza ukawa na hofu, lakini mwandishi anatamani kutuonesha unawezaje kusimama kwa ujasiri mbele ya hofu. Jambo la pili, kuchukua hatua sahihi hata kama hatari au changamoto, unachukuaje hatua hii? Lakini jambo la tatu, kuamini Mungu. Lazima umwamini Mungu na kusonga mbele bila kurudi nyuma. Na wakati watu wanarudi nyuma, wanakata tamaa, lakini wanasema tuko ndani ya Yesu. Sikiliza, kuna faida chache za kuwa jasiri. Faida ya kwanza, hukuwezesha ama huwezesha kufikia malengo yangu. Unapokuwa jasiri, umeweka mikakati aidha katika mafanikio ya kiroho, aidha katika mafanikio ya kiuchumi. Unapokuwa jasiri, unafikia malengo. Jambo la pili, hujenga imani yako. Jasiri yeyote anajenga imani yake kwa Mungu. Huwezi ukajenga imani kwa Mungu wakati wewe ni mwoga. Jambo la tatu, inatuondolea woga, mashaka. Tunapokuwa wajasiri katika dhoruba mbalimbali, inaondoa woga, inaondoa mashaka. Jambo la nne, hufanya kuwa kiongozi bora. Nimebarikiwa sana na pointi hii. Viongozi bora ni wale majasiri. Viongozi bora wanaofanya vizuri ni wale majasiri. Ninajivunia kuwa na mwenyekiti wa jimbo la South Nyanza Conference, Pastor Elasto Nzumbi. Ni jasiri, anafanya mambo makubwa, anatia moyo wachungaji. Ndio maana mambo makubwa yanatokea kwa sababu ni jasiri. Kwa hiyo kiongozi ndani ya kanisa, iwe katika jamii, unapokuwa jasiri unaweza ukakabiliana na mustakabali wa maisha yako uhodari na matokeo yakaonekana. Lakini jambo la tano, faida ya kuwa jasiri, kufungua milango ya mafanikio. Milango ya mafanikio inafunguka kwa sababu wewe ni jasiri. Huyu rafiki ni Thomas. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 na aya ile ya kwanza na kuendelea, kuna wakati alimfuata Yesu kwa ujasiri mkubwa. Alimfuata Yesu kwa ujasiri mkubwa. Tena sema alienda usiku, watu wakiwa wamelala. Huyu alikuwa ni nani? Hebu tumwangalie Nikodemo. Huyu alikuwa moja, ni mjumbe wa la Sanhedrin. Baraza hili lilikuwa limesheheni watu kama 71, mahakama kuu ya Kiyahudi. Jambo jingine, alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mtu anayeheshimika sana, hasa katika Yerusalemu. Tena alitoka katika familia ya ungwana. Familia hii ilikuwa na heshima kubwa sana katika jamii ya Wayahudi. Mtu tajiri, mtu mwenye elimu, mtu aliyejiweza, lakini akaamua kukabiliana mustakabali wa maisha yake kwa ujasiri. Haikuwa kawaida, haikuwa kawaida kwa Yahudi kuamua. Hawa walikuwa ni washika sheria sana. Alikuwa ni Farisayo anayetunza Sabato, anayetoa zaka na sadaka, mwenye msimamo wa matengenezo. Na katika wakati huo walikuwa wakiaminika ni watu bora sana Mafarisayo. Katika nchi yote watu hawa walikuwa yapata 6,000 tu katika Israeli yote. Kwa hiyo ni watu maarufu, watu mahiri. Pia Nikodemo alikuwa ni mjumbe kama tulivyosema, mjumbe wa baraza la Sanhedrin, mwenye maamuzi, mwenye pointi za kujenga, anayesikilizwa na wasomi wenzake. Lakini siku moja akaamua kukabili mustakabali wake katika yake kwa ujasiri. Tena anamwendea Yesu siku. Ndio maana baadaye tutaona ziko faida katika kusimama katika imani. Jambo jingine tumesema alikuwa ni kwa sababu ukisoma katika hiyo Yohana 19 aya ile ya 39 anasema alikwenda akaleta manukato. Sikiliza vizuri rafiki yangu mpendwa, jioni ya leo. Alileta manukato, alileta manukato ratili moja, ratili moja. Hii ilikuwa ni kipimo sawa na kilo 0.32 mpaka 0.34. Hivyo ratili 100 ukikalkulate kwa hesabu za kawaida za leo ilikuwa ni kilo 32 hadi kilo 34. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye uwezo, na anasema kwamba alileta mwenyewe manukato, udi, manemane, mchanganyiko wa manukato kwa ajili ya Yesu Kristo. Mtu aliyeamua kukabili mustakabali wake, aliyeamua moja, alimheshimu Yesu. Mbili, alitumia vitu vilivyokuwa navyo vya thamani. Kuna kitu kinaitwa udi. Udi huu unatokana na mti fulani wenye manukato na itumika kwa ajili ya kuleta kama perfume nzuri kwa ajili ya kupaka mwili wa marehemu, na yeye alivileta, na huenda hata leo vinatumika katika majumbani mwetu. Kuna watu wachoma kwa ajili ya harufu njema. Lakini pia huyu Nicodemus alichukua hatua ya ujasiri ambayo hata mimi na wewe rafiki yangu tunapaswa kuchukua hatua ya ujasiri katika maisha, hata katika mambo ya kiroho. Yeye aliweza hatua ya ujasiri. Mimi lazima kuchukua hatua ya ujasiri, kuchukua katika imani. Imani. Kuna mambo machache natamani tuangalie hapa. Tunawezaje kuchukua hatua ya ujasiri? Hatua ya ujasiri. Moja, Nikodemo alimfuata Yesu kwa siri, lakini baadaye ujasiri wake ulikuja kuonekana wazi. Na katika kitabu cha Yohana 3 hapa anaona hakuwa wazi, na alikuja baadaye akawa wazi. Wakati huo hakuna tena hofu. Jambo la pili, heshima Yesu. Alitoa vitu vyake kama tulivyoongea, alivitoa kwa ajili ya kuonesha heshima na upendo kwa Yesu. Jambo la tatu, imani iliyokomaa. Na hapa tatamani kuwatia moyo kutoka imani ya siri mpaka imani ya wazi, bila kujali hatari, bila kujali sheria, bila kujali nafasi aliyokuwa nayo katika jamii, aliweza kuwa na imani iliyokomaa. Rafiki yangu msikilizaji unayesikiliza ujumbe mfupi katika jioni ya leo, ninataka nikutie tengeneza imani iliyokomaa, imani kama ya Nikodemo, imani ya kusimama mwenyewe, imani ya kuamua kumfuata Yesu kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Na wakati mwingine ziko hofu mbalimbali zinatushangaza katika dunia hii tunayoishi. Hata mimi juzi nilikuwa mahali fulani kwa ajili ya check up ya afya, Nilishangazwa na jambo fulani, nikakutana na wewe mmoja aliyekuwa anaumwa sana, na wewe leo uko hapa unanisikiliza na mimi niko hapa nazungumza. Nataka nikutie moyo kwamba imani zetu zinaweza kurudisha mambo makubwa katika maisha yetu. Yule mzee katika hospitali ile ya Aga Khan iko hapa jiji la Mwanza, anakula kutumia mirija, amewekewa mirija puani, hakuna tena, mdomo hautumiki kujua hata kuna testi ya chakula fulani, hakuna. Nilihisi kuwa mzima. Ni namna gani imani yako imekomaa katika tufani mbalimbali, katika majaribu fulani fulani. Na ukiangalia maisha yetu yamejaa changamoto nyingi, maisha yetu yamejawa na hofu, hofu, hofu ya kesho, kukata tamaa, kutokuwa na uhakika na maisha, vita, magonjwa mazito kama nilivyosimulia. Hata leo nimekutana na mtu mmoja, kiukweli niliumia sana. Huwa napenda kutembelea wagonjwa na kuwaombea. Yule mzee akaletwa na gari akiwa analalamika, analia, kila anayemgusa analia kilio, na ni mzee mkubwa, mwili mzima una maumivu. Nilipata shida moyoni, nikasema Yesu, tufundishe ishi kwa hekima, tufundishe kuwa na tumaini, tufundishe kuamini ili hofu za kesho zitoweke katika maisha yetu. Utakutana na wapendwa wakati mwingine ndani ya kanisa wana hofu na mashaka. Ndio maana utaona leo watu wanakimbizana kwa waganga, wanakimbizana kwa manabii wa uongo kwa ajili ya kutafuta amani, kwa ajili ya kutafuta nguvu na msaada. Jioni ya leo nataka niwatie moyo marafiki zangu kutoka pale Kenya, marafiki zangu kutoka hapa Tanzania na wengine wanaotusikiliza katika mataifa jirani. Shinda hofu kupitia imani yako utakayoifanya ikomae ndani ya Yesu. Kama Nikodemo. Maana kuna wakati Nikodemo aliuliza swali, hivi nitawezaje kuzaliwa mara ya pili? Na Yesu katika kitabu cha Yohana 3 alichomwambia, amini, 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 ukiamini inawezekana. Marafiki zangu, kuna wakati tunatamani kuamini tu. Ndio maana wimbo wetu tunaimba ule wimbo namba 108 ukituonesha kwamba wimbo huu tunapouimba tunauimba kwa kumaanisha unatutia nguvu. Hakuna kuogopa kesho yetu, hakuna kuogopa changamoto. Mungu yuko pamoja na sisi, hivyo tunapaswa kuamini tu, kuamini tu, na tunapoamini hofu, mashaka inatupwa nje. Yesu wetu ni mwaminifu. Ndio mwandishi mmoja anayeitwa Barclay katika kile kitabu cha William Barclay, katika kile kitabu cha Gospel of John, Barclay amenukuu mambo machache katika ile Bible Commentaries Volume 1 ukurasa wa 114, anasema badiliko la dini ya nje ya Nikodemo haikufaa na hakuwezi kujibadilisha mwenyewe. Badiliko hili lilimhitaji Yesu peke yake. Amini. Ukisoma ile aya ya 5 na ya 6. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa na dini ya nje, japo tunamuona alitunza Sabato, alitoa zaka sadaka, alifanya matendo ya huruma, alienda kanisani, lakini bado hakuwa na badiliko halisi. Na hili badiliko lilimhitaji Yesu peke, na ndio maana akachukua maamuzi ya ujasiri ya kupiga hatua kumwendea Yesu. Na jioni ya leo na moyo yangu nayesikiliza katika kanisa lile la Meru GK hapo Kenya Prison, inawatia moyo marafiki zangu, ili tupate badiliko halisi itakayofanya kukomaza imani zetu. Lazima tufanye tubadilishe mustakabali wetu kwa ujasiri, na ni kumwendea Yesu Kristo. Haijalishi tunapitia hofu nyingi. Wakati mwingine tunaona mataifa makubwa yakipigana. Nilikuwa leo nikifuatilia Machafuko yale Irani na Marekani, nikaona bombs nuclear ambazo zinarushwa, zinaandaliwa kwa ajili ya vita, zinarushwa na makamanda wanajiandaa kwa ajili ya kukabili upande huu na upande mwingine. Nikasema kwamba maisha yetu bila Yesu hayana faida. Kwa nini tusifanye maamuzi ya kweli kama rafiki yetu Nicodemus? Yeye bila kujali heshima yake, yeye bila kujali nafasi ya ajili aliyokuwa nao. Ndio maana katika mazishi ya Yesu utamuona ametajwa Nicodemus na Yusufu wa Arimathaya. Ni watu waliokuwa na nafasi kubwa, lakini hawakujali hayo. Waliweza kuchukua maamuzi magumu katika maisha yao bila kujua kwamba wasomi wenzetu watatuonaje, jamii itatuonaje. Walikabili mustakabali wao kwa ajili ya wokovu wao. Jioni ya leo nataka nikupe pendekezo: jaribu kukabili mustakabali wako kwa imani iliyokomaa, kwa imani isiyokubali kushindwa, kwa imani yenye maamuzi magumu, huku tukimwalika Roho Mtakatifu awe nguvu yetu. Na ndio maana utaona Roho Mtakatifu unapokubali aweze kuwa ni chanzo cha ujasiri katika imani yetu, tutaona ushindi mkubwa. Ukisoma vizuri Biblia unaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu baada ya wanafunzi kukubali kubadilisha maisha yao. Ninamuona Yakobo na Yohana wana wa nguruwe walifanyika kuwa mitume wa upendo wa Yesu kwa sababu walikubali kukabili mustakabali wao katika maisha yao. Lakini pia rafiki yetu anayeitwa Tomaso mwenye mashaka, alipokabili mustakabali katika maisha yake alijaa imani, akajazwa kuamini. Petro dhaifu na asiye na msimamo alikuwa imara na mwenye ujasiri. Wenye mapepo ile jamaa alifanywa na kuwa wainjilisti wa kwanza wa Yesu kwa sababu tu walikubali kukabiliana kwa imani, kwa ujasiri na katika maisha yao. Hata mimi na wewe rafiki yangu tunaweza maisha yetu haya hayana faida, ila tunapobaki kujenga tumaini letu katika Yesu Kristo, inawezekana mambo makubwa yakafanyika na ulimwengu ukapinduliwa na tukaandaliwa kwa ajili ya umilele. Kubali kukabili mustakabali wako maisha yako kwa ujasiri. Lakini Wakorintho wa pili 5:17, ndani Yesu tunakuwa viumbe vipya. Tunapokuwa tukikabiliana na mustakabali wa maisha yetu, sisi tunafanyika kuwa viumbe vipya ndani ya Yesu. Jioni ya leo ni natamani niwatie moyo kupitia ujumbe huu, kupitia fundisho hili. Twendeni tukasimame kama Nicodemus, twendeni tukasimame kama wale wanafunzi wa Yesu. Walibadilisha mtazamo wa maisha yao, katika kushindwa kwao kukawa ni ushindi. Lakini natamani ni mambo machache kupitia ujumbe huu. Jambo la kwanza, uhusiano wako na Mungu lazima ulete ujasiri wa kweli. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Bila Mungu utaogopa, bila Mungu utakata tamaa. Nikodemo aliacha hofu ya zamani. Mwanzo alimfuata Yesu kwa hofu, lakini baadaye akamfuata Yesu katika hali ya uwazi na kwa ujasiri. Bila Yesu utakata tamaa. Usibaki katika maisha ya siri. Acha hofu ya zamani, acha hofu ya watu. Kushindwa kwa zamani, kubali kushinda pamoja na Yesu. Ujasiri ni kuchagua kusonga mbele. Ujasiri ni kuchagua kusimama imara. Chagua hatua ya ujasiri. Nikodemo hakukubali, Nikodemo hakubaki na imani moyoni tu, Alichukua hatua kuleta manufaa, alichukua hatua kuleta manukato. Alipochukua hatua akajikuta anaimarishwa ndani ya Yesu na kubaki jasiri. Jasiri husonga mbele daima. Wakumbuka hayati Magufuli alikuwa jasiri. Katika imani zetu lazima tusimame kwa ujasiri. Katika maisha yetu, umilele wetu, simama kwa ujasiri. Nyumbani, mama, baba, chagua kusimama kwa ujasiri kama Nicodemus. Ujasiri unaonekana kwa vitendo. Amua, fanya kwa vitendo, onesha vitendo, kuwa jasiri. Kiongozi ndani ya kanisa, simamia mambo, kuwa jasiri. Wakati wanaposema haiwezekani, wewe tamka inawezekana. Katika maisha ya kiroho, unapoona wengine wanakimbizana kwa waganga, kwa wasihiri, wapiga ramli, wewe sema Yesu anaweza ndani yangu. Nilikutana na mama mmoja, ngoja nikupe kisa kwa ufupi. Akasema, Pastor, mimi ninaendaga mahali ninawafuta yako, ninapewa na maji na chumvi, lakini bado ninaona yangu hayaendi vizuri, na wakati mwingine usiku ninaona mandoto. Pastor, niombee ili niweze na mimi kusimama kwa Bwana. Nataka nikutie moyo, nikwambie toka wakati huo amekuwa na maisha yaliyojaa furaha na amani. Wapendwa wangu, tusimameni kwa ujasiri katika Bwana. Hakuna jambo litakalotushinda, hakuna hofu, mashaka havitatushinda. Wengine watu wametamani hata kujiua kwa sababu hofu, shaka vimewatawala. Na Bwana atubariki. Jioni ya leo tukabili mustakabali wa maisha yetu kwa ujasiri, bila kuangalia nyuma. Tembea mbele, mtafute Yesu kama Nicodemus alimtafuta Yesu kwa ujasiri na maisha yake yalibadilishwa. Ndiyo maana leo tunajifunza habari zake kama mtu aliyeshinda. Hata kwako na mimi inawezekana. Bwana tubariki sana. Ninabali niwaombee marafiki zangu kwa dakika mbili hizi zilizosalia. Ninatamani ombi la baraka ambayo jioni ya leo kila mmoja akasimama kwa ujasiri bila kuangalia nafasi anayo katika jamii, katika taifa, katika familia. Simama wewe kama wewe. Nicodemus hakutamani kwenda na mtu yeyote, alipiga hatua mwenyewe kumtafuta Yesu. Hata wewe jioni ya leo simama kwa miguu yako, piga hatua ya imani, piga hatua ya imani, maana wokovu ni kwa ajili yako. Tuombe. Baba, tunakushukuru kutupatia nafasi hii. Wako wengine wako mahospitalini, wengine maumivu makali vitandani, lakini mimi na rafiki kutoka Kenya, Tanzania, umetupatia nafasi ya kuzungumza, umetupatia nafasi ya kutembea. Somo pitia rafiki yetu Nicodemus. Hebu sisi tukubali kukabiliana na mustakabali wa maisha yetu jasiri, hasa maisha ya kiroho. Kubali jioni ya leo Yesu kubadilisha hati ya maisha yetu, maisha yetu ya kiroho yafanane wewe. Tunapotembea tutembee kwa ujasiri, watu wakitutazama wakuone Yesu katika maisha yetu. Ninaombea kutano la watu hawa waliokubali kusikiliza ujumbe huu jioni ya leo, nenda kawabariki, fungua maisha yao, fungua biashara zao, fungua uchumi wao, bariki nyumba zao, bariki miradi yao, bariki kazi zao, ili wakajue Yesu ndiye anayebadilisha maisha ya watu. Na mwisho wa yote, tupatie nguvu ya Roho Mtakatifu, tutembee pamoja na wewe. Ondoa hofu na misongo, misoneko, ikiwa wagonjwa, Yesu kawaponye kwa jina lako. Natamka uponyaji na baraka, maana wewe ndiye Mungu tunayekutegemea, Mungu uliyetafutwa na Nicodemus, ulibadilisha maisha yake. Kubali Badilisha maisha yetu jioni ya leo. Naomba kwa imani kwa jina lako Yesu, amina.